Bismillahi rahmani rahim. Dalili za mtu aliyepatwa na hasadi. Dalili ya kwanza ni kuumwa na kichwa, imma kichwa hicho kikauma chote kizima au kikawa kinauma upande mmoja. Dalili ya pili ni mtu kulala akaamka asubuhi akakuta amefanya baka katika mwili wake, ima baka hilo likawa ni baka jeusi au ni baka rangi njano. Na hili baka unaweza mtu akaamka asubuhi akakuta kwamba limefanya imma kwenye uso wake au katika sehemu yake yoyote ya mwili. Dalili ya tatu, mtu kutokwa na jasho jingi kipindi ambacho hana shughuli anayoifanya, au tuseme si kipindi cha joto, lakini yeye akawa anatoka jasho jingi. Kadhalika akawa anajisaidia haja dogo mara kwa mara, kwa maana kila mara anajisaidia haja ndogo. Ikiwa kama mtu hana tatizo la sukari na ikawa anajisaidia mara kwa mara, tunasema hiyo ni hasadi ambayo inasababisha hali hiyo. Kadhalika dalili nyingine ni moyo kupiga sana au moyo kwenda mbio. Hii ni dalili ya hasadi. Kadhalika mtu kupiga miayo wakati anapofanyiwa kisomo cha Qur'ani, anaposomewa kisomo cha Qur'ani akawa anapiga miayo. Kadhalika kuendesha ama kuharisha kwa wingi ambao kuwa hiyo kuharisha haikati. Kadhalika mtu kupata uvivu wakati anaporipiti masomo yake, hiyo ni dalili pia ya hasadi. Kadhalika ugumu anaupata mtu wakati anataka kutembea wakati amekaa kitako, au anataka kusimama wakati amekaa kitako. Anaweza mtu akajikuta kwamba anataka kusimama lakini ikawa ni vigumu kwake, au anataka kutembea ikawa ni vigumu. Hizo ni dalili ambazo zinaweza zikamjulisha mtu kwamba huyu amepatwa na hasadi. Ikiwa dalili hizi zimekugusa, basi inshallah jitahidi kutafuta tiba. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lamu bissawab.